Tuendelea kuletea taarifa hizi kutoka hapa Ol Karia, eneo ambapo linatumika kuzalisha kawi kutokana na joto ardhi. Kumbuka kwamba eneo hili linapatikana ndani ya mbuga ya kitaifa ya wanyama ya Hell's Gate, ikiwa ni sehemu ya kipekee kabisa, mbuga ya kipekee hapa Afrika kuwa na sehemu kama hii ya kuzalisha kawi kutokana na mvuke. Na pamoja nami ambaye ananiunga nami hapa kufanya mahojiano hii leo ni Profesa Charles Musyoki ambaye ni mkurugenzi anayesimamia mbuga za wanyama kutoka shirika la wanyamapori nchini KWS. Karibu katika studio zetu za NTV. Sijui nikukaribisha au nikaribisha, manake tuko kwenu, lakini sawa tu.
Asante sana Daniel.
Karibu. Na ningependa tuanze kwa kutueleza hii ni mojawapo eneo hili la Ol Karia ambapo inazalishwa kawi hii ya mvuke, inapatikana katika eneo la kipekee ndani ya mbuga ya wanyama ya Hell's Gate. Kuna vivutio vipi vikuu hapa katika mbuga hii ambazo zinaifanya mbuga hii kuwa ya kipekee zaidi?
Asante sana Daniel Lemule. Mbuga ya hifadhi ya Hell's Gate ni mbuga ambalo liko na vivutio vingi sana za watalii. Tuko na wanyama wa aina mbalimbali, tuko na fisi hapa, tuko na twiga, tuko na wanyama ambao wanaitwa leopards, tuko na wanyama wengine kama vile zebras ambao ni maridadi sana na wanavutia watu kwa wingi sana. Kwa hivyo ni mbuga ambayo iko na wanyama wengi wa aina mbalimbali. Pia muumbile wa hii mbuga ya hifadhi ni wa kipekee kabisa. Tuko na sehemu ambazo ziko na geological formations kama vile towers ambazo zinavutia watu wengi sana kila mwaka. Tuko pia na cliffs ambazo ni nzuri sana katika vile zilivyo. Ni sehemu ambazo zinavutia wageni sana kwa sababu vinapendeza katika vile maumbile yake yalivyo. Kwa hivyo ni mbuga ambayo inavutia wageni wengi kwa mwaka. Ukiangalia wageni ambao wanakuja hapa tangu mwaka wa 2012 tumekuwa na wageni kila mwaka zaidi ya 100,000. Mwaka uliopita tulipata wageni 170,000. Kwa hivyo ni eneo ambalo ni nzuri sana, wengi sana.
Linavutia watu wengi sana unasema. Na nimeona leo wageni wengi wa asili ya kigeni, wengine hapa nchini. Kwa tathmini yako, sijui unahisi Wakenya hujitokeza vipi ama kiwango cha Wakenya kujitokeza kama watalii hapa nchini kutembelea mbuga kama hii imekuwa kwa kiasi gani?
Wakenya huja kwa wingi sana hapa kwa sababu hapa ni mbuga ambayo unaweza pia kuendesha baiskeli. Ni mbuga ambayo unaweza kutembea sehemu zingine. Kwa hivyo Wakenya huwa wageni wengi sana hapa. Pia tuko na wageni kutoka nje ambao huwa wanatutembelea hapa, wanatembea katika hizi sehemu na kujionea hawa wanyama. Kwa hivyo tuko na mix ya wageni. Wakenya huwa tunalipisha shilingi 300 peke yake kuja kutembea hapa. Wageni kutoka nchi za nje ni dola 26. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana katika malipo kati ya Wakenya na wageni kutoka nchi za nje. So we try to make it very affordable to Kenyans.
Naam. Naam, mnaifanya iwe bei nafuu kabisa. Na mbali na wanyama ambao umewataja, tukimalizia tu tunaona kwamba kama nyuma yetu kuna hiki kidimbwi ambacho kina maji ambayo yametumika kuzalisha kawi. Mnashirikiana vipi na KenGen? Manake wao wako hapa kwenye kituo cha Ol Karia kuzalisha umeme na nyinyi mko hapa pia kuendesha masuala mengine ya mbuga ya wanyama. Mnashirikiana vipi kuhakikisha kwamba mnasaidiana na mkuwe na mfarakano
Very good. Kidimbwi hiki ni kivutio kimoja katika mbuga hii ya hifadhi ya wanyama. Huwa pia kinavutia wageni wengi sana. Manake wanakuja wanaogelea, tunasema kina matibabu, ngozi huwa inatibiwa kama mtu anataka ngozi itengenezwe inakuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo kwa sababu mbuga hii ya hifadhi ndio tuko na Ol Karia Geothermal Plant, imekuwa ni muhimu sana tushirikiane na KenGen katika mambo mbalimbali ya uhifadhi hapa. Hii mbuga kwa sababu kuna mvuke ambao unatolewa hapa, tunashirikiana sana na KenGen kuhakikisha kwamba katika hiyo kazi ya kutoa mvuke mazingira hayaharibiwi, kwa sababu watu wengi wangefikiria kwa sababu kuna huu mvuke unatolewa hapa mazingira yameharibiwa. Kwa hivyo tunashirikiana sana na KenGen kuhakikisha kwamba wakati kazi hii ya mvuke inafanyika mazingira pia yanakaa katika hali iliyo nzuri, na ndivyo unaona wageni ni wengi kabisa. Wanyama bado wako. Tuko pia na sehemu hizi ambazo ni vivutio vingi. Hilo ni jambo moja. La pili, tunashirikiana katika kuhamasisha wananchi ambao wanaishi karibu na hii eneo.
na ile eneo? Na pengine kwa kumalizia, maanake ningependa tumalizie kwa sekunde 30, ni nini mnatarajia kufanya kwa siku zijazo pengine kuimarisha ile hali ya uwepo wa hifadhi hii ya wanyamapori hapa?
Jambo ambalo tungelipenda kufanya zaidi ni kuhakikisha kwamba haya mazingira yanahifadhiwa kwa njia iliyo nzuri zaidi, ili Wakati tunapotengeneza stima kutoka hapa, mazingira pia yanakaa katika hali iliyo nzuri, ili mbuga hii ya wanyama iendelee kuwa kivutio katika miaka ijayo.
Ja, asante sana. Wakenya waje wakati gani ambapo Wakenya wanaweza kuingia? Maanake umesema sehemu hii ni wazi kwa umma, wanaweza kuingia wakati wowote, wakati wowote.
Wakati wowote wa mwaka, bora iwe asubuhi baada ya saa 1 na kabla ya saa 12:30 wawe wametoka.
Naam. Jioni. Naam, asante sana mtazamaji. Hizo ni kauli zake Profesa Charles Musyoki ambaye ni mkurugenzi anayesimamia wanyamapori kutoka shirika la wanyamapori nchini KWS, akizungumzia mawili matatu kuhusiana na upekee wa sehemu hii ya Ol Karia ambayo iko ndani ya mbuga ya kitaifa ya wanyama ya Hell's Gate.